Bwana, asubuhi ya leo kumekuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii na ishu kubwa ni kwamba yani kuna taharuki baada ya wasanii wawili wa Kings Music Record kujitoa kwenye lebo hiyo ya Kings Music, au sio?
Kweli.
Ni Official Cheed, au sio? Cheed pamoja na KILLY ndo wamejitoa kwenye record label hiyo ya Kings Music. Sasa wawili wote wameandika ujumbe kwenye mitandao yao ya Instagram. Sasa nikianza na ujumbe ambao ameuandika Cheed kwenye mtandao wake wa Instagram, kwanza alianza kwa kutupia picha akiwa yeye pamoja na ALIKIBA.
Kweli.
Alafu akaja kuandika ujumbe hapa chini akasema, naitwa Rashidi almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Record. Napenda kuwajulisha mashabiki zangu na watu wote waliokuwa wakisapoti mziki wangu na wanaoendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiosapoti pia, ya kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu yeyote, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu na ni kwa ajili ya maendeleo ya mziki wangu. ALIKIBA amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Ninaumia, akaweka emoji za kulia akasema ila sina budi. ALIKIBA, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda kukushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako na bado nitahitaji sapoti kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu wa kuwa supported na wewe, na ningeomba pia uniombee dua, safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kuwafikia haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia ma managers wangu, akawataja pale managers wake wanne, Aidan akamtaja na Sule, Rehema pamoja na Esi Mgimba. Akasema nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nanyi mtabaki kwa watu muhimu sana kwenye career yangu. Love you all, nawapenda sana. Akasema asanteni sana. Sasa huu ni ujumbe ambao ameandika msanii huyu ambaye ni Cheed.
Cheed.
Ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa ukiangalia pia ujumbe wa KILLY, kama vile unafanana pia na huo.
Si kama unafanana, yani ni ujumbe ule ule.
Ya, ni ujumbe ule ule, cha msingi kwamba huyu yule kule amesema kwamba yeye ni KILLY ameamua kujitoa pia hivyo hivyo, au sio? Lakini kikubwa ambacho amekisema ni kwamba hawataacha kumshukuru ALIKIBA na mchango wao wanautambua kabisa, na mchango wake wanautambua kabisa, lakini pia wakiwashukuru na managers wao.
Na mchango wake. Nimejaribu kupita hapa kwenye comments. Naona comment za watu ni nyingi sana. Hadi sasa hivi huu ujumbe naona hapa ni ujumbe huu wa KILLY. Wenyewe una comment kama 900. Unaweza kuona kwamba watu ni wengi sana ambao wameshtushwa na hiki kitu, au sio?
Yeah.
Na huyu hapa kwanza anasema kwamba mwamba kaona cha kufia nini? Zuchu katoka hana hata wiki 1 million na wimbo wake. Sasa huko hivi unaona kwamba mambo kwa mfalme hayaendi bwana.
Mambo hayaendi kule. Unajua watu wanachowaza wanasema hao wasanii kwanza. Unajua kwanza ujumbe huu nimeuona kwanza, nimeangalia nikasema Cheed. Unajua Cheed ni mmoja kati ya mtu ambaye mpaka watu kipindi fulani hivi walikuwa wanasema kwamba ALIKIBA mbona kama anamtetea sana Cheed, yani anampendelea sana Cheed. Sasa hivi ukiangalia kwenye industry mtu ambaye kama vile ana hit sana ni kama K-Tuga hivi.
Kweli.
Na K-Tuga waga anapata shavu sana kwa sababu unajua watu wanamfananisha na ALIKIBA.
Kweli.
Sasa hiyo issue sijajua imekuwa vipi, yani hatujajua kilichoko ndani ni nini.
Na ukiangalia mimi kitu ambacho kimenishtua zaidi ni kwamba wawili hawa inavyoonekana ni kwamba wamekaa wakajadili.
Wakajadili, yeah.
Wakadiscuss kwa sababu ujumbe ni mmoja.
Yeah.
Au sio? Yaani ujumbe ambao umepostiwa kwenye account ya Instagram ya Cheed ndio ule ule ambao umepostiwa kwenye account ya Instagram ya KILLY.
Yeah.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba ni watu ambao wamekaa pamoja wakashauriana kwamba bwana, mbona hapa kama mambo hayaendi, au sio? Tunafanya kazi labda malipo. Unajua ndo labda issue za mikataba na nini. Unajua hata Rich Mavoko kujitoa katika record label ya WCB, si kwamba alikuwa aimbi, alikuwa anaimba, lakini unyonyaji ulikuwa ni mkubwa.
Of course.
Kwa hatuwezi yani mtu kuja kumuona mpaka anatoka kwenye kampuni au kwenye lebo fulani ni kwamba Issue ya pesa, yani hapa ni pesa, au sio?
Kwenye lebo.
Na wameamua kujitoa hivi, maanake anasema kwamba si kwamba labda ameacha mziki, anasema nimeamua kufanya hivi kwa maendeleo ya mziki wangu.
Kwa hiyo wamefanya hivi kwa ajili ya kuendeleza mziki wao.
Maanake pale alipo labda anaona mziki umestack, au kama sio kustaki, maanake ni kwamba anafanya kazi nyingi lakini hapati pesa kama ambavyo kazi anavyoifanya yani.
Ya, yani kuna vitu vinaonekana haviko sawa. Sasa
Ndio maana watu hapa anasema kwamba du ameona huko hamna issue kwa sababu Zuchu katoka jana tu. Leo wimbo wake una milioni 1 views.
Ya, unajua,
lakini kwenye kampuni kama ile ya WCB, kampuni kubwa sana.
Sana. Unajua watu pia wanasema labda hawa vijana wanachukuliwa na WCB nini? Unajua ni moja kati ya kitu ambacho watu wanakiwaza sana, hata kwenye comment unaona watu wanawaza kitu kama hicho au vipi?
Mwingine hapa anasema kwamba du, unatuumiza sana mashabiki zako, jua hilo, hata kama si kwa ugomvi, ila fresh, ngoja tunakusupport mtu wetu. Unaona?
Yeah.
Kwa unavyoonekana ni kwamba watu wameumizwa, lakini wameahidi kumsupport. Unajua, na ndio maana hata yeye amesema kwamba muendelee kunisupport kwa sababu si kwamba anaacha muziki. Na KILLY ndivyo alivyosema pia na CHEED ndivyo alivyosema. Maana yake ni kwamba inawezekana wakaungana, labda wakatengeneza kikundi Labda CHEED na KILLY, si ndivyo?
Chemistry fulani.
Ya, wakaungana wakatoa. Unajua KILLY alikuwa ni msanii pia mzuri sana. Mimi nimemfahamu KILLY kabla hata hajaja katika record label ile ya Kings Music.
Ya, kuna ngoma yake ya mwanzo alitoa bonge moja la ngoma sana.
Kuna ngoma moja ilikuwa kali sana, kali sana. Na mimi baada ya kujua kwamba KILLY ameenda pale hivi, nilijua tayari ataenda kudevelop zaidi, au sio?
Sana.
Lakini unajua tena mkishakutana watu wengi lazima kuna kuwa na ile kupeana time, au sio? Ndio maana hata Diamond anasema kwamba kuna watu ambao yani kwenye yani unapokuwa kwenye record label kuna wasanii wengine wengi, maana yake ni kwamba mnakuwa mnajipa hata time ile ya kutoa nyimbo, au sio?
Yeah.
Ya, yani anatoa labda KILLY anakaa labda miezi 3, anatoa CHEED anakaa miezi kwa unakuta ni ile pale Unachelewa ya, au sio?
Anatoa ALIKIBA, rotation ile unachelewa.
Na labda unakuwa na nyimbo nyingi lakini kutokana na uzinguaji, pesa hamna, sijui nini, unaona mbona kama muziki wangu hapa hauendi hapa.
Yeah, of course unajua vitu vingi sana. Ukiangalia pia hata wasanii wa Kings Music pale, au sio? Hata show ambazo wanazifanya ambazo tunaziona ni chache.
Chache sana.
Unajua ile ni brand kubwa.
Kwa maana yake pesa haingii pale.
Of course, yani inaweza ni inaingia lakini kidogo, au sio?
Kidogo sana. Na ukiangalia pia huyu KILLY alikuwa anasapotiwa sana na mwanadada DIVA, DIVA the Boss. Na DIVA alikuwa anasema kwamba ameamua kumshika KILLY kwa sababu anampenda. Anajitahidi kuimba, anaimba fresh na nini. Sasa sijaelewa kwamba labda naye akawa amehusika kwa namna moja au nyingine kumtoa pale.
Unajua DIVA, ukimwangalia DIVA saizi kuna mambo pia yanaonekana kama vile hayako sawa na ALIKIBA. Si kwa nini?
Na aliweza kuandika pia ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao alisema kwamba yeye hataki kuulizwa kitu chochote kile, lakini amechagua winning team. Anasema kwamba kwa nini mimi niendelee kukaa kwenye timu ambayo kila siku inafungwa, ya wakati kuna timu ambazo zinafunga kila siku, au sio?
Yeah.
Ya, anasema kwamba ndio maana nilipotoka Manchester City nikaenda Aston Villa hamna mtu ambaye aliniuliza. Na sasa hivi nimeamua kutoka kwa huyu ambaye mnamsema, akumtaja jina, huyu ambaye mnamsema, nimeingia kwenye winning team ya Harmonize. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba ameshatemana naye, akafunga na comment kwenye ule ujumbe, hataki kabisa comment za mtu.
Yeah, hata kwenye interview aliwahi kuulizwa kwenye siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize, au sio? Aliulizwa, na kama unakumbuka aliulizwa akajibu kwamba yeye ALIKIBA anamsupport sana, lakini ALIKIBA yani kama hampi vile vitu ambavyo yeye anavihitaji, yani ile amsha amsha hamna. Kwa hiyo anaona kama Harmonize ndo anamsha amsha nyingi, ndio maana akaamua kuingia kwa upande wa Harmonize.
Lakini mimi naweza nikasema tu hiyo ni sababu labda ya mitandaoni. Lakini nyuma pazia, ya, huwezi, yani ALIKIBA kutoa kwake mziki moja kwa mwaka hajaanza leo.
Huwezi jua.
Kaanza zamani sana. Kwa hiyo kama kaanza zamani it means kwamba kama DIVA alikuwa anamsupport ALIKIBA, manake amemsupport kwa hiyo tabia na alikubaliana nayo. Kwa maana yake sasa hivi kuja kuona kwamba ameachana ni kwamba kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Vile vile ameachana na ALIKIBA, lakini yeye baadaye tukaja tukamwona pia hata yale mazoea kuzunguka na KILLY ameisha pia.
Yeah.
Na unajua mara ya kwanza pale alikuwa anamsupport sana KILLY, alikuwa na posti nyimbo zake na nini, lakini sasa hivi hakuna kabisa hicho.
Yaani kipindi kile alikuwa ni kama mlezi mpaka watu wakasema hivi DIVA wewe ni manager wa KILLY? Watu wakanamuuliza, akasema KILLY yeye anamsupport, tukasema kwamba labda baadaye huko DIVA anataka kutoa ngoma na KILLY, lakini alipoulizwa akasema kwamba KILLY ni msanii ambaye yeye anamsupport. Ni msanii ambaye ni mzuri anamsupport, lakini
kwani DIVA anaimba?
Anaimba DIVA, huwa anaimba eh. Kuna ngoma yake pia alishawahi kuimba kama unakumbuka kipindi cha Heri Music, kipindi kile cha Kisanga fulani hivi alishawahi kutoa hiyo ngoma inaitwa Niambie. Kwa hiyo DIVA mwenyewe anaimba vizuri sana, ndio maana hata kwenye comments zake ukipita wanamwambia mbona siku hizi uimbi, nataka uimbe na nini. Yeah, huwa alimsupport sana msanii KILLY, au sio? Sasa watu wakasema kwamba DIVA unatoka kimapenzi na KILLY? Wakauliza issue kama hiyo, DIVA akasema KILLY jamani ni mtoto wangu, ni mwanangu yule. Ni mwanangu na msapoti. Akasema kwamba yeye ni shabiki ndaki ndaki, anampenda ALIKIBA na vitu kama hivyo kipindi hicho, au sio? Ni kitu ambacho amekiandika. Kwa hiyo ni ujumbe mrefu sana ambao of course aliweza kuandika pia KILLY, na DIVA pia alikuwa ameweza kusema.